Na kwingineko, wavuvi wa wadi ya Kiunga, kaunti ya Lamu, wameanza kutumia mbinu mpya na za kisasa za uvuvi baada ya mitego yao ya uvuvi ya jadi kupigwa marufuku na serikali miaka michache iliyopita. Zaidi ya wavuvi 170 wametangaza rasmi kutupilia mbali mbinu za zamani na kuanza kutumia mitego ya jarife kupitia ufadhili wa shirika la kuhifadhi mazingira la Northern Rangeland Trust. Mitego hiyo ya jadi imetajwa kuchangia katika uharibifu wa mazingira na pia uvuvi.
Surrendered by the fishers, and we have remained with two now. So today we have exchanged 11 beach seine nets with legal and sustainable gears, and we are also replacing for the crew members, not only the beach seine owners. So this program today is going to benefit 11 beach seine owners and 165 crew members, bringing the total beneficiaries to 176 fishers from Kiunga.
Tumebadilisha hizi nyavu kwa sababu ya mazingira, kwa sababu tumeona watu wakitumia zile illegal fishing gear tunaharibu mazingira. Na sisi wengi wetu kama communities, our life ina depend kwa natural resources. Tunataka tutunze natural resources ndio mtoto yangu na mtoto ya mtoto yangu apate kama mazingira iko, kwa sababu sisi kama wananchi tuna depend on natural resources.
Shida kubwa ambayo inakumba uvuvi si Lamu peke yake ama Kenya, bali ni dunia mzima, ni swala la overfishing, na swala lingine ni la matumizi ya zana ambazo zimeharimishwa na ambazo zinaharibu mazingira. Swala lingine ni climate change ambalo pia linaathiri uvuvi kwa jumla. Na haya yote yanatokana na shida ya kwamba usimamizi wa uvuvi na mazingira ya bahari ni hafifu.
Wameonelea kuwa ni vizuri kubadilisha hizi nyavu ambazo kwa wanatumia, ambazo ubaya wake ni kuwa zilikuwa zinaharibu mazingira na vile vile zinashika paka wale samaki wadogo. Hasa ikiwa samaki wadogo watashikwa, wale samaki hawatakuwa wakubwa wapate kuzaa na wengine, na ndio kuwa tuna deplete our fisheries resources.
Na mtazamaji, bado tuko na mengi ambayo tumekuandalia, lakini wacha tupate pumziko fupi.